Huwa ni mpenzi mwana michezo, we mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa tunazungumzia klabu ya Simba Sport, mchezaji wa kutumainiwa, mchezaji raia wa Ghana, mchezaji ambaye amefanya vizuri sana akiwa na klabu ya Asante Kotoko ya pale Ghana. Kazmuni Bankra anajiunga rasmi na klabu ya Simba Sport akitoka katika klabu ya Asante Kotoko. Huyu ni kiungo mkabaji, amefanya vizuri sana akiwa na hii klabu ya Asante Kotoko na amekwisha fika kwenye kambi ya Simba Sport. Hadi tunapozungumza sasa, kuna picha kadha wa kadha hapa mbele nitakuonesha akiwa katika mazoezi ya klabu ya Simba Sport. Lakini tunachokizungumzia hapa si tu kutua kwake, ni kwa nini klabu ya Simba Sport wameamua kufanya sajili hii wakati wamekwisha sajili wachezaji kama Alassane Kante, lakini pia wanaye mchezaji wa kutumainiwa kabisa, mchezaji Mtanzania anayefanya vizuri Yusuf Kagoma. Na sababu ya msingi hiko hapa, kwa nini Kazmuni Bankra ametua katika klabu ya Simba Sport. Cha kwanza ni mchezaji ambaye hana umri wa miaka 23. Kiwango chake alichokionyesha katika msimu uliopita kimewatosha kabisa viongozi wa Simba Sport kumchukua mchezaji huyu. Lakini la pili ni mchezaji anayecheza eneo pia la beki wa katikati. Ameondoka Che Malone Fondoh, ameletwa beki ambaye amesaini mkataba wa mwaka mmoja kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini Simba Sport wameona isiwe tabu, leta kiungo ambaye anacheza pia katika eneo la chini. Hili kama ikitokea chochote kimeshindwa kufanya vizuri kwa Alassane Kante na kwa beki huyu ambaye anacheza beki wa kati, basi kijana huyu anakuja kuziba pengo na kufanya vizuri. Lakini swala ambalo limenifurahisha katika dili hili la usajili ni kwamba Simba Sport sasa hizi wameacha mambo ya kelele kelele. Simba Sport wanafanya usajili ile ndio kusema kula nyama kaa kimya, ndio hii Simba ambayo wanaifanya. Unaweza kuniambia kwenye comment hapo wewe unashabikia Simba kutokea maeneo gani, lakini pia ukaniambia unahisi huyu Kazmuni Bankra atakuja kufanya kitu gani ndani ya Simba na unataka kubadilisha kitu gani. Na kama haumfahamu mchezaji huyu, unaweza kwenda kwa Google na ukaona takwimu zake alizo nazo, ukaangalia mechi ambazo anacheza. Yupo katika michuano mikubwa, amekwisha fanya mambo makubwa akiwa na timu yake hiyo ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa klabu ya Simba Sport kumsaini mchezaji ambaye hana kiwango kikubwa sana na anaweza kutuonesha kwa nini Simba tunamhitaji. Lakini tumekwisha zungumzia sana zile sheria ambazo zimewekwa na viongozi wa klabu ya Simba Sport, lakini hapa tunamzungumzia maharufu kocha ni Fadlu Davids ambaye amewasisitiza viongozi wa Simba kutomuingilia kwenye maamuzi ambayo ameamua kuyafanya. Faini ambazo inabidi walipe wachezaji, kila bonus ambayo inabidi ikatwe kama watashindwa kufikia malengo ambayo wamewekeana kila mechi. Msimu unaokuja utakuwa ni msimu wa moto sana kwa klabu ya Simba Sport. Kuna huenda kuna wachezaji ambao watakuja kuanzisha hata yale malalamiko makubwa, lakini Fadlu Davids amekwisha amua na amewambia hiyo ndo direction ya Simba Sport na si direction ya kwake peke yake, ni direction ya Simba Sport. Wamekubaliana kama viongozi, hakuna kumlea mchezaji, hakuna kumchezaji kufanya kumteach kama superstar. Wachezaji wote ni sawa, na kinachobidi kufanyika ni tu kupeana game time ya kutosha na kuoneshana kipi ambacho unacho. Fadlu Davids kamwambia kijana kwamba hapa huji kuchukua namba, hapa unakuja kupambania namba. Na haya ndio yalikuwa maneno ya Fadlu Davids. Na kingine, bwana mdogo baada ya kutua amesema kwamba yuko tayari kuipambania jezi ya Simba Sport na ameahidi atajituma kwa moyo na kwa nguvu zote. Alassane, tunamzungumzia mchezaji huyu Alassane Kante ambaye naye pia amewasili kwenye mazoezi. Tunachokisubiri tu ni zile official launch ya jezi mpya za Simba Sport ambazo ukoze pia Young Up Simba Hub utazipata. Kwa sababu lazima nimesema Young Up, lakini ni Simba Hub, utakwenda kupata taarifa hizi mapema sana. Asante, usisahau kusubscribe, tukutane baadaye. Asante.